Piga vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Twende. Wapi vigelegele? Tumo.
Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana,
Hapo ulipo, mgeukie jirani yako. Wewe tafuta jirani yako, mgeukie hapo hapo alipo. Kama una jirani, mtafute jirani yako, muwe naye wawili. Haya ya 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 ya. Mgeukie jirani yako. Tumo. Chipalelo zambe tulembulise banabe. Salimia jirani yako kwa jina la Yesu. Mpe mkono jirani kwa jina la Yesu. Salimia jirani kwa jina la Yesu. Chipalelo zambe tulembulise banabe. Chipalelo zambe tulembulise banabe.
Kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, nguvu weza ni wewe, na kupewa sifa na utukufu na heshima wewe, nguvu weza ni wewe. Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Mshangilie tena Bwana Yesu kwa makofi. Ongeza makofi. Ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi. Ongeza hayo makofi kwa Bwana, ongeza hayo makofi kwa Bwana. Shangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Ongeza hayo makofi. Ongeza hayo makofi, ongeza makofi. Ongeza hiyo shangwe kwa Bwana, ongeza hiyo shangwe. Mwambie wewe unastahili. Mwambie hakuna mwingine kama wewe. Mwambie kwa maana fadhili zako ni za milele. Tukuze Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Shangilie Bwana, mtukuze Bwana. Shangilie Bwana, mtukuze Bwana. Mwambie kwa maana fadhili zako ni za milele. Uaminifu wako haukomi. Mwambie wewe ni mzuri, mtukuze Bwana. Shangilie Bwana, ongeza hiyo shangwe. Ongeza hiyo shangwe, ongeza hiyo shangwe. Ongeza hiyo shangwe kwa Bwana. Ongeza hiyo shangwe kwa Bwana. Ongeza hiyo shangwe kwa Bwana. Yes, Lord. Yes, Lord. Alafu nyanyua mikono yako juu kabisa kwa Bwana, funika macho yako. Mwambie wewe ni mfalme wa wafalme. Wewe ni mfalme wa wafalme. Simba wa Yuda. Mwambie ni mfalme. We worship you. We worship you. Yes, Lord. Yes, Lord. We worship you. Mandara makoya mashatara masakara. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. We worship. Mandara masatara makoya mashatara masakara. Yeah.
Utakatifu wako twakuabudu Bwana. Kwa uzuri wa utakatifu. Yes, Lord. Mwabudu Bwana, mwadhimishe Bwana, mwabudu Bwana, jiachie mbele za Bwana, jiachie mbele za Bwana.
Utakatifu wako na kuabudu
I worship you, Jesus.
Yesu. Kwa uzuri wa utakatifu wako na kuabudu
I worship.
Yesu. Kwa uzuri wa utakatifu wako na
Amasandara makuria mashadara masakara makuria im mandara mama mama masakara masakara masaka
kwa uzuri wa utakatifu wako na kuabudu Yesu. Kwa uzuri wa utakatifu wako na kuabudu
amasandara makuria mashadara
Kwa uzuri wa utakatifu wako na kuabudu
Mandara makuria masaka mandara makuria masaka mama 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 saka rama saka rama kuria mashanda rama saka mandara makuria mashanda rama saka rama mama saka rima sinda rama saka rama kuria mandara masaka rama kuria mandara masaka rama mama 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 saka raima skara makuria mama saka mandara mama masaka rama mama sikiri makara masaka rama skara makuria masandara makuria mandara maskara mama masaka rama shakara makuria mandara mama masaka makuria mashakara masaka rama saka rama masaka mandara makuria mashandara masaka makara mandara mama sakara makuria mashaka. I worship you, Jesus. Mandara makuria mashandara masakara masaka Rama shakara masakara makuria mashandara masaka mandara makuria mashandara masaka. Takatifu wako nako mandara makuria mashanda. Kuna utumishi mpya unaibuka ndani ya watu. Mungu anainua kizazi cha utumishi kwa vijana wadogo.
Watoto wote walioko shule ya msingi ambao mko huko ndani, sogea hapa mbele niombe kwa ajili yenu. Kama uko shule ya msingi, sogea hapa mbele niombe kwa ajili yako. Mahandara bakulia basandara makulia. Kama ni mtoto uko shule ya msingi uko huko ndani, sogea niombe kwa ajili yako. Kuna wingu la kiutumishi, kwa nguvu ya misingi ya kiutumishi imeachiliwa. Mungu mandara makulia bashandara masaka. Funika macho yako, endelea kumwabudu Bwana. Mandara makulia mashaka. Mayo kufikiria watumishi tunaowasikiliza wasingekuwepo, si tungekuwaje? Na vivyo hivyo kizazi kinachokuja kinahitaji watumishi. Roho Mtakatifu anasema ndani yangu, Mungu anajiinulia watumishi kwenye kizazi kijacho. Na Biblia inasema misingi ikiharibika wenye haki watafanya nini? Na msingi, watoto walioko shule ya msingi ni msingi. Mungu awatamie huyu aliyekuja kwa niaba ya wenzao, tamka neno kwa ajili yao. Kama una mtoto yuko shule ya msingi, tamka neno juu yake, tamka neno juu yake, tamka neno juu yake. Nguvu za giza zisimshinde. Kuna mashambulio makubwa kwa watoto. Nasikia ndani yangu kuna shambulio kubwa la watoto walioko shule ya msingi. Kataa hiyo roho. Kataa hiyo roho. Anza kuomba, famia hiyo roho, achia damu ya Yesu kwenye shule za msingi unazozijua. Kama ziko Kijichi unajua majina yake, tamka kwa majina. Una shule za msingi ambazo ziko wilayani, ziko mkoani, unazijua, zitamke kwa majina. Sema naachia damu ya agano ya Yesu Kristo kwenye hizo shule. Shetani asipate nafasi ya kufanya chochote kwa watoto wa shule ya msingi. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru sana maana umechagua kutuhudumia kwa namna hii siku hii ya mwisho ya mfungo wetu na kuomba. Asante kwa ajili ya neema yako kubwa ambayo umeiachia kati yetu. Tunakuamini ya kwamba wewe ni Mungu unayejibu maombi. Tumeona ukijibu, tunaamini utaendelea kutujibu maombi. Asante kwa sababu ya neema yako kubwa hii na wingu kubwa ambalo umeliachia kati yetu kwa ajili ya watoto wa shule ya msingi. Mungu, tunawaombea shule zote za msingi, tunazifunika kwa damu yako. Zile ambazo ziko kata ya Kijichi tunazifunika kwa damu yako ya agano. Nguvu za giza, mipango ya ibilisi isipate nafasi ya kufanya chochote kwenye hizo shule. Kama tayari kuna ibada za matambiko zimefanyika kuanzia saa hii, e Bwana, kwa mamlaka uliotupa tunatangua hayo matambiko kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Fikra za watoto ambazo zimetekwa tunazikomboa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Akili za watoto wetu walioko shule ya msingi wote hao wakiwakilisha wenzao, wameokoka au hawajaokoka, Mungu tunazinyunyizia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Maandiko yanasema tutumie akili yetu ipasavyo, wala tusitende dhambi. Watoto hawa e Bwana tunawafunika kwa damu yao. Akili yako e Bwana, akili yao itumike sawa sawa, wala wasitende dhambi. Faulu masomo yao darasani, lakini wawe na uelewa wako e Bwana. Maana Biblia inasema anayejisifu asijisifu kwa sababu ni tajiri, kwa sababu ana akili, bali kwa sababu anakujua wewe. Katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yako e Bwana yanasema kukujua wewe ni ufahamu, kukupata wewe e Bwana ni maarifa. Katika jina la Yesu tunafungua akili zao, ufahamu wao, ili wapate maarifa ya kukujua wewe. Vipindi vya dini vimevyokufa na kuwekwa msisitizo kwenye elimu ya dunia, tunatamka kuvuhuisha kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila ulegevu ulioko wa kufundisha dini kwenye shule tunauyeyusha kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu zako na Roho wako Mtakatifu atamie shule zote, kata hii ya Kijichi na kata nyingine za wilaya ya Temeke na wilaya ya Mbagala na wilaya ya Kinondoni na wilaya ya Ubungo na wilaya ya Ilala, katika jina la Yesu, mpaka kule Kiluvya, mkoa mzima wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, mkoa wa Morogoro na mikoa mingine yote Tanzania, shule za msingi zote. Mungu, tulivyosimama kwenye hii madhabahu, maadamu umeachia kibali na dirisha hii ya kuyaombea, tunaachia damu yako isiyo na mipaka, damu yako isiyoshindwa na chochote kwenye hizo shule za msingi kokote ziliko, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ya watu kuacha shule wakiwa shule ya msingi tunaikataa katika jina la Yesu, tunaizuia katika jina la Yesu, tunailaani na kuifungia nje ya watoto wetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Watamkamata elimu wala hawatamwacha ende zake, naye atakuwa ni uzima wao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Na kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo. Komboa walimu wao e Bwana, komboa walimu wao e Bwana. Mitaala ya shule ya msingi tunaiombea katika jina la Yesu. Nguvu za giza kwenye matumbo na chakula wanachokula shuleni, maeneo wanayolala shuleni, nguvu za giza ambazo zimewavamia kwenye hayo maeneo na ziamuru kuwaachia hao wakiwa wawakilishi wenzao kokote waliko, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Roho za usingizi walizopata wakiwa shuleni tunaziondoa kwao kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza toweka, achia maisha yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Vizazi vyao ambavyo wameteka wakingali wadogo tunavifungua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Tamka ukombozi kwao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tamka ukombozi kwao katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza toeka kwenye tumbo lake, toeka kwenye tumbo lake, toeka kwenye tumbo lake la uzazi kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Tamka afya kwao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina na damu ya Yesu Kristo. Madai yote nguvu za giza zinazodai tunayalipa fidia kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza, magonjwa ya kujirudia rudia, toeka ndani yake, toeka ndani yake, toeka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo, toeka ndani yake katika jina la Yesu. Nguvu za Mungu ndani yako binti, nguvu za Mungu ndani yako na ukoo wako, nguvu za Mungu ndani yako na familia yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mandaramakuria basaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila kifungo tunakihukumu kwa kikosa kwako kikuachie sasa. Laana zozote, manuio na matamko mabaya yote ya kuachie, tunakutamka kuwa huru toka katika tumbo lako na miguu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mandara makuria masaka rabakuria ramasaka ramakunda ramasaka, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu iwe juu yako, ulinzi wa kimungu uwe juu yako, akili yako itunzwe, maarifa yako yatunzwe, ufahamu wako utunzwe katika jina la Yesu. Na kutamka kuwa moto wakao, kila nguvu za giza zitakazochezea akili zako zikutane na moto, fichwe katika moto wa Yesu na wingu la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Misingi ya nguvu itoke ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Tunzwe, uhifadhiwe, wewe mtakatifu kwa Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu, kwa uzuri wa utakatifu, kwa uzuri wa utakatifu.
Kwa uzuri wa utakatifu na kuabudu Bwana, kwa uzuri wa utakatifu wako na kuabudu Bwana, kwa uzuri wa utakatifu wako, e Bwana. Kwa uzuri wa utakatifu wako na kuabudu Bwana.
Haleluya. Unaweza kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hizi 21 ambazo ametupa, ambazo tunazihitimisha leo, na kwa neema ya Mungu tukimshukuru Mungu kwa ajili ya kutusikia, kutupa nafasi ya kujifunza, lakini pia ya kutupa nafasi ya kuomba na kujibu maombi yetu. Na kumbuka, kuomba ni wajibu, ni muhimu tuombe, tuendelee kuombea wengine, na kadri Mungu anavyotupa nafasi tutaendelea kuomba. Natambua nimetumiwa message kadhaa watu wakiomba tuendelee hadi Jumapili, na tunataka sana kumsikia Mungu anatuongoza namna gani, lakini nasikia kwa sasa tuishie hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama nilivyoahidi, Jumapili Baba ametupa nafasi kwenye ibada, tutakuwa na somo kwenye ibada, na baadaye jioni tutaendeleza somo ambalo Mungu atakuwa anatupa kuendelea nalo. Kwa hiyo usikose fellowship ya Jumapili na Alhamisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mwaka huu ni mwaka wa kujifunza. Sema kujifunza. Biblia inasema wangu wangu wanaangamia kwa sababu wamekukosa maarifa. Alafu mstari ule unasema wameyakataa maarifa. Watu wawili watatu wanaweza kumsaidia Jaki pale. Wameyakataa maarifa na kwa sababu hiyo tumeangamia. Kwa hiyo nasikia ndani yangu pamoja na kauli mbiu Mungu anaotuwekea kwamba mwaka huu ufanye kuwa mwaka wa kuongeza maarifa. Unaongezaje maarifa? Moja ya mbinu ya kufanya ambayo iko wazi, soma sana. Kwa hiyo kama ulikuwa usomi Biblia, Mungu akupe neema ya kusoma Biblia sana mwaka huu. Kama ulikuwa usomi vitabu, Mungu akupe neema ya kusoma vitabu sana mwaka huu. Uongeze maarifa. Ndiyo, na ndivyo ambavyo tunafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kwenye timu kama kawaida tumepeana majukumu angalau tumalize Biblia yetu mara moja kwa mwaka. Na jambo ambalo Mungu anatusemesha mwaka huu, najua nimekuwa nikikupa hekima kwa miaka miwili iliyopita, tunasoma angalau sura sita, angalau sura sita kwa siku. Ukifanya hivyo mpaka mwezi wa 9 unakuwa umemaliza Biblia yako. Mungu anatupeleka tofauti kidogo mwaka huu. Mwaka huu tunasoma sura 4 kwenye kitabu cha Mwanzo tunavyoanza. Kwa mfano tunasoma sura ya kwanza hadi ya 4, alafu tunasoma sura moja ya Zaburi na sura moja ya Mithali. Kwa hiyo tunasoma sura 6 zile zile, lakini sura 4 za kitabu husika, alafu tunasoma sura moja ya Zaburi, sura moja ya Mithali. Tukifika mwisho wa Mithali, unajua ina sura 31 tu, ni kama ni kitabu cha mwezi umepewa. Tunaanza tena Mithali moja. Kwa maana hiyo mpaka kufika mwezi wa 12 ni kama umesoma Mithali kila mwezi, utakuwa umesoma kitabu cha Mithali mara 12. Zaburi ina sura 150. Ikifika mwisho wa mwaka utakuwa umesoma angalau mara mbili na kidogo kitabu cha Zaburi, vitabu vya msingi. Alafu tumesoma na vile vitabu vingine sura 4 kila kitabu. Ukiona hekima hiyo inakufaa, ichukue ikusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ichukue ikusaidie. Hakikisha unasoma Biblia, hakikisha unasoma vitabu, vitakusaidia sana. Na Mungu anaweka msisitizo. Mwaka huu mimi tayari na vitabu 24 vya kusoma. Nasikia kama vile Roho Mtakatifu ananiambia vinatosha, lakini sijui akinisemesha vinginevyo, maana anasema kila siku nitaongeza. Lakini mpaka sasa kwenye shelf yangu angalau na vitabu 24 vya kusoma. Na ukitaka kujua ni mwaka wa kuongeza maarifa, mpaka ninavyoongea na wewe tayari nimeshasoma vitabu 5. Yaani toka mwaka hii tarehe 20 ngapi mtumishi? 22. Tarehe hii 22 tayari nimesoma vitabu 5. Kwa hiyo na wewe Mungu akupe hiyo roho na nguvu ya kusoma katika jina la Yesu. Hamna namna nyingine, lazima tusome, lazima tusome. Tupunguze muda wa kwenye simu, tupunguze muda wa story, tafuta muda wa kuongeza maarifa. Ni kwa jinsi hiyo tu njia zako zitathibitika, ni kwa jinsi hiyo tu Mungu atakuwa ni thabiti ndani yako, ni kwa jinsi hiyo tu utaisikia sana sauti ya Bwana. Maana Mungu anasema kupitia neno, na tumesema kwenye zile silaha, kama unakumbuka, neno la Bwana lililoandikwa, uwe nalo lililoandikwa ili uweze kulitumia kama upanga wa Roho kwa kulitamka. Kwa hiyo ongeza maarifa. Na mimi nimekuombea mwaka huu ya kwamba Mungu, moja ya kitu ambacho akifanya kwako ni kukupa nguvu ya kusoma ili uongeze maarifa na upokee huo upako katika jina la Yesu.
Haleluya. Na kwa kufanya hivyo, kama sehemu ya sadaka yangu ya shukrani, nataka nimgawie kila mmoja vitabu vyangu hivi vitatu nafikiri ambavyo vimeandikwa au vinne. Hata kama unacho, sadaka yangu ya shukrani kwa Bwana kwako kama mbegu ya kukufanya uongeze maarifa. Kwa nitaomba wenzangu wa timu mnisaidie kila mtu apate kopi moja ya vile kitabu. Pata kopi moja, hakikisha unasoma. Maombi yangu kwa Bwana, hii ni mbegu yangu kwako. Unapokipokea hicho kitabu, roho ya kutaka maarifa, nguvu ya kusoma ikukalie katika jina la Yesu. Nasema katika jina la Yesu, roho ya kutaka maarifa ikukalie. Tuna kitabu cha Mimi ni Tajiri, tuna kitabu cha Misingi Saba, tuna kitabu cha Maombi, tuna kitabu cha Hongera kwa Kuokoka. Kwa hiyo ni vitabu vinne, pata kila kopi. Kama kuna mtu atakosa au kitapungua kabla ya ibada ikuisha, tutakuwa tumempatia kwa sababu tunavyo, na kama vitapungua baadhi, nitaomba Charles to organize, yeyote atakaye amekosa kitabu chochote apate, japo nafikiri viko vya kutosha. Maombi kipo. Umeacha box yao. Ndio vyote wabebe. Angalia kwenye. Nilifikiri vijana mna nguvu, mtafanya chap chap. Si tulikuwa unaimba nataka nikujue Yesu. Si wimbo wa maarifa jamani. Teacher, unaonaje ukikaa pale? Nataka nikujue Yesu. Au kaka Luitiko umejificha? Amen. Vitabu ni vinne, kama kuna kitabu hakipo kitakuja kabla ya kumaliza ibada hii. Lazima watu tuondoke na hivyo vitabu kwenye ibada. Naomba mwambie Jackie kama hakipo anaweza karejea. Cha maombi hakipo, basi watakuwa walikosea kupaki. Hongera kwa kuokoka kipo. Hongera kwa kuokoka. Hakikisha unasoma. Maombi yangu ya kwamba unavyokipokea kisitulie. Moyo wako kusoma usitulie ile basha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Jambo moja kubwa ambalo nataka kukuhakikishia ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa kukamilishwa. Kwa hiyo tunavyoongezwa mara elfu, Tumuombe Mungu pia atukamilishe katika kila jambo ambalo tunalifanya. Haleluya. Haleluya. Na moja ya kitu ambacho nakiona sana Mungu ananisemesha mwaka huu, nusu hii ya kwanza niko sana Kijichi. Amen. Niko sana. Kwa hiyo ninasikia ndani yangu hivyo na nataka kumtii Mungu hivyo. Mpaka sasa sijapanga semina yoyote nusu hii ya kwanza ya mwaka, na watu wengi wanaomba semina, lakini namsikia Mungu ya kwamba nahitaji kutulia. Na kwa hiyo tegemea sana tuwe pamoja kwenye fellowship zetu, tukiendelea kufundishana, kuombeana na tukiweka msingi mzuri wa nusu ya pili ya mwaka ijayo. Haleluya. Mwambie jirani yako jiandae kuomba. Mwambie tena jiandae kuomba. Baada ya hapo nikupe sababu 8, nikusemeshe, nikushukuru sababu 8 kwa nini tunashukuru. Sababu 8 kwa nini tunashukuru. Kama kuna vitabu vimepungua tafadhali niombe, nafikiri Chazi anaweza kutusaidia zaidi. Aidha sasa hivi au tukianza maombi. Kwa mfano vitabu vya maombi havipo, vifuatwe ili viwepo hapa. Na kama kuna ambavyo vimepungua, nafikiri unaweza kusikiliza neno alafu ukatoka ukatuletea. Tafadhali usiondoke kama hujapata kitabu kimojawapo ya hivyo. Ni baraka kwa Mungu ya kwamba viwe na wewe. Shukurani. Leo tunataka tumshukuru Mungu kwa dakika chache ambazo tutakuwa nazo. Na nimepokea message, nimepokea simu nyingi, watu wakionyesha mioyo yao kwa Bwana wakishukuru, wengine wakiomba ile namba ya lipa namba ya fellowship kwa ajili ya kutoa sadaka kwa ajili ya shukrani. Ni jambo kubwa kumshukuru Bwana. Nataka nikwambie mambo 8 ya kukusukuma kumshukuru Mungu haraka haraka. Najua tulishasema tena ule mfungo wa siku 40, lakini nikutajie hapa mambo 8 ya haraka haraka ili kumshukuru Mungu, au kwa nini unahitaji kumshukuru Mungu. Jambo la kwanza ambalo naliona likusukume kumshukuru Mungu leo ni kwamba kushukuru kunakupa nafasi ya kujitabiria. Kushukuru kunakupa nafasi ya kujitabiria. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 25 mstari ule wa 3. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 25 mstari ule wa 3, tunampata au Mungu anakuwa amekupa nafasi ya kujitabiria. Kwa hiyo kadri unavyoshukuru, leo tukianza kushukuru, fanya hiki kitendo. Jua ni nafasi Mungu amekupa kujitamkia mema. Jitabirie mambo mazuri. Mshukuru Bwana ukitamka yale ambayo hayapo kama yamekwisha kuwa. Ni nafasi ya kujitabiria. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 25 mstari wa 3, Biblia inasema namna hii: wa Yeduthuni, wana wa Yeduthuni, Gedalia na Seri na Yeshaya na Hashabia na Matithia, kwenye mabano na Shimea, watu 6 walioamliwa na baba yao Yeduthuni mwenye kinubi, aliyetabiri katika kumshukuru na kumsifu Bwana. Kwa hiyo kumbe kwenye kumshukuru Bwana na kumsifu Bwana pia kuna kutabiri, kuna kujitabiria. Huyu alikuwa anafanya kwa ajili ya taifa, nabii, lakini kupitia shukurani na sifa. Kila mmoja wetu sisi amepewa pia nafasi hiyo ndani yake. Hakikisha unapopata nafasi ya kumshukuru Mungu unajitabiria, tabiri mema kwa ajili yako. Tamka yale ambayo hayajawa kana kwamba yamekuwa. Amini ya kwamba huo ukurasa tumeufunga na ukurasa mpya umefungua kwa kutamka. Unapotabiri, kumbuka kwa kutamka ni upanga wa Roho na ni silaha ambayo inakupa matokeo. Angalia msukumo wa pili, kwa nini unahitaji kumshukuru Mungu? Ni kwa sababu ni utumishi. Kumshukuru Mungu ni utumishi au ni wajibu, ni utumishi au ni wajibu. Na Biblia inasema vitu vyote huku duniani ni watumishi wa Bwana, na wewe ni mtumishi wa Bwana, ni wajibu. Ndio maana wanafunzi walivyozuia watoto wasipige kelele, Yesu akasema mkiwazuia haya mawe yatanishangilia. Kwa hiyo ni wajibu, kila kitu, kila alichokiumba kinatakiwa kumshukuru Mungu. Ni utumishi ambao umepewa, na kama unavyojua ukidharau utumishi wowote umejifungia adhabu. Ukisoma Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 45 na kuendelea, na tafuta ule mstari wa 47, 28, Kumbukumbu la Torati mstari wa 47, Biblia inasema namna hii kwa habari ya kumshukuru Mungu. Sura moja wapo ndefu kwenye Biblia, sura 28, Biblia inasema mstari wa 47, Kwa kuwa hukumtumikia. Labda nianza pale juu 45 kwa sababu nitautumia muda sio mrefu. Mstari wa 45, 28 Kumbukumbu la Torati, na laana hizi zote zitakujilia juu yako, zitakuandama na kukupata hata uangamizwe, kwa kuwa hukuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, kushika maagizo yake na amri zake alizokuagiza. Nazo zitakuwa juu yako kwa ishara na ajabu. Yaani hizo laana zitakuwa juu yako kwa ishara na ajabu. Nakumbuka kina Simon walikuwa wanafanya ishara na ajabu na wanashangaa kina Filipo. Anasema ndivyo itakavyokuwa na juu ya uzao wako milele milele. Alafu angalia Biblia inachosema mstari wa 47, kwa sababu mojawapo anasema kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako. Alafu angalia, sio tu mtumikie, kuna mambo mawili pale ya msingi anasema kwa moyo wa furaha, au kwa furaha na moyo wa shukurani. Kwa hiyo kumbe kwenda kwa moyo wa shukurani mbele za Bwana kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote, hapo Biblia inasema kumbe kwenda kwa moyo wa shukurani mbele za Bwana ni kutumika kwa Bwana, ni kumtumikia Bwana. Kwa hiyo unahesabika kuwa mtumishi wa Bwana pale ambapo unamshukuru Bwana katika mema, katika ambayo hajakupa, unatakiwa kumshukuru Bwana. Ndio maana Wathesalonike wa kwanza 5:18 anasema mshukuruni katika kila jambo, nafikiri 17, 18. Lakini unaona nini? Ni utumishi. Wengi tunataka kumshukuru Mungu pale ambapo tumeshaona matokeo ya mazuri ya vile ambavyo tunataka, lakini Biblia imetuagiza katika kila jambo tunatakiwa kumshukuru Bwana, ni utumishi. Na hapa anasema kama usipofanya hivyo, laana zitakuwa juu yako na kizazi chako milele. Kwa hiyo ni wajibu, ni utumishi. Hakikisha unamshukuru Bwana leo ukijua ni utumishi. Zaburi ya 145 mstari wa 10, Zaburi ya 145 mstari wa 10 anatuambia jambo hilo hilo. 45 Zaburi mstari wa 10, E Bwana, kazi zako zote zitakushukuru. Kazi zako ni wajibu, zitakushukuru na wacha Mungu wako atakuhimidi. Kwa hiyo ni wajibu kumshukuru Bwana, ni utumishi kumshukuru Bwana. Usimshukuru Mungu kwa sababu unajisikia, mshukuru Mungu kwa sababu ni utumishi Mungu ameweka ndani yetu kumshukuru. Jambo la tatu, unahitaji kumshukuru Mungu kwa sababu kuto kumshukuru Mungu kunaleta laana. Kutokushukuru kunaleta laana. Ndivyo ile mistari ya Kumbukumbu sura ya 28 mstari wa 45 tuliosoma hadi wa 47 inavyosema. Inasema kwa sababu haukumtumikia Bwana, kwa hiyo laana zitakuwa juu yako. Maana yake ukitaka kukimbia laana, njia mojawapo ni kwa kumshukuru Bwana. Mshukuru ukijitabiria mema kama tulivyosema, ili laana zisiwe juu yako. Hapa amesema mambo mengi ile Kumbukumbu sura 28. Ukiendelea mistari inayofuata unaona moja ya jambo kubwa ambalo linaachiliwa na hiyo laana ni kuwa mtumwa, kuwa mtumwa, kuwa chini ya mtu, na mtumwa siku zote ni mhitaji. Kwa hiyo unapoweza kumshukuru Bwana unatoka kwenye hiyo laana, unatoka kwenye laana. Na kama unamzuia Bwana shukrani, umejiweka chini ya laana. Jambo la nne au msukumo wa nne kwa nini unahitaji kumshukuru Mungu ni kwa sababu Mungu anaangalia hiyo shukrani yako kama sadaka. Ni sadaka. Unaweza ukaandika ni sadaka. Kumshukuru Mungu ni sadaka. Ni sadaka. Na utakumbuka tulivyosoma kwenye mahakama ya mbinguni, moja ya watu wanaoshuhudia kwenye ile mahakama ni sadaka. Wao wanaangalia fedha tu, lakini kuna sadaka nyingi ambazo Mungu amezitaja. Moja ambayo imezungumzwa sana ya kwamba ni sadaka ni hii dhabihu ya kumshukuru, dhabihu ya shukurani. Daudi ameiongelea sana kwenye Zaburi, mara nyingi sana kwenye Zaburi. Lakini ukiangalia Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 23 mstari wa 30, Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 23 mstari ule wa 30, tukianzia pale unaona Biblia ikituambia shukrani ni sadaka. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ile ya 23 mstari wa 30, sura ya 23 mstari wa 30. Biblia nilionayo mimi inasema namna hii: nao wasimame kila asubuhi, wasimame kila asubuhi kumshukuru na kumsifu Bwana, na vivyo na jioni vivyo hivyo, na jioni vivyo hivyo. Wasimame asubuhi kumshukuru na kumsifu Bwana, na jioni vivyo hivyo. 31, na kumtolea Bwana sadaka zote za kuteketezwa. Kwa hiyo kila sadaka ya kuteketezwa ilipotolewa asubuhi na jioni, pia shukurani na sifa zilitakiwa kutolewa. Kwa hiyo huwezi kutenganisha sadaka na shukurani. Kimsingi Daudi anasema shukurani ni sadaka. Zaburi ile ya 50 mstari wa 14 ni eneo mojawapo. Mstari wa 14 Zaburi ya 50 mstari wa 23, Daudi ndivyo anavyosema kwamba nitakutolea Bwana dhabihu za kukushukuru. Zaburi ya 50 mstari wa 14, Biblia inasema namna hii, inasema mtolee Mungu dhabihu za kukushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Huo ni mstari wa 14. Mstari wa 23, atoaye dhabihu za shukuru, za kushukuru ndiye anayenitukuza. Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Kwa hiyo unaona kumbe kushukuru ni dhabihu, ni sadaka, ni sadaka ya kujitoa. Dhabihu ni sadaka ya kujitoa, ni sadaka ya kujitoa. Kwa hiyo shukrani ni sadaka, na kama ni sadaka inazungumza kwa niaba yako kwenye mahakama ya mbinguni. Kama haushukuru, Mungu anakutazama na kuna vitu hataweza kukusaidia, kwa sababu shukrani inatakiwa ikutetee. Kadri ambavyo unamshukuru Mungu, unaongeza utetezi wako kwenye mahakama ya mbinguni. Unaweza kusoma pia Zaburi ya 56 mstari wa 12, nayo anasema namna hii: E Mungu, nadhiri zako zi juu yangu, nitakutolea dhabihu za kushukuru. Nadhiri zako zi juu yangu, nitakutolea dhabihu za kushukuru. Kwa hiyo dhabihu mojawapo ni shukrani, ni shukrani. Na utakumbuka Malaki ile sura ya 3 mstari wa 8 na kuendelea, mstari wa 10 anasema mmeniibia zaka na dhabihu. Zaka na dhabihu. Kwa hiyo dhabihu mojawapo shukrani, shukrani. Unatakiwa usiposhukuru umemwibia Bwana. Unaweza kusoma Zaburi ya 107 mstari wa 22 inasema jambo hilo hilo, 107:22 Zaburi, na Zaburi 116:17. Zaburi 116:17 pia inatuonyesha jambo hilo. Kwa hiyo sadaka ni dhabihu, ni sadaka. Unavyoitoa unaweka mtetezi kwenye mahakama ya mbinguni. Unaweka mtetezi kwenye mahakama ya mbinguni. Dhabihu ni silaha ya ushindi. Kila unavyoshukuru Bwana umejiwekea uhakika wa kushinda. Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili, dhabihu ni silaha ya ushindi. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 21. Unaweza ukaendelea kuanzia mstari wa 22 na kuendelea, lakini Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 21 na kuendelea, utakumbuka ni habari za kina Yehoshafati walivyoenda kupigana vita, wakamwomba Mungu akawaelekeza waweke mbele yao wa kumsifu Bwana, watakaomsifu Bwana na kumshukuru. Na Biblia inasema walivyokuwa wakifanya hivyo, wakimsifu na kumshukuru Bwana, adui wakaviziana wenyewe, wakapigana wenyewe. Hawa Israeli wakapata ushindi, si kwa sababu wamepigana vita, ni kwa sababu wamemshukuru na kumsifu Bwana. Shukrani ni silaha ya ushindi, ni silaha mojawapo ya ushindi. Kwa unahitaji kumshukuru Mungu. Hiyo ni Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 21. Nimepoteza namba zangu kwa sababu nazisema zinavyokuja, sijafuata namba, lakini sijui namba ngapi hiyo. Ya 5. Okay, namba 6. Namba 6, kwa nini unahitaji kumshukuru Mungu? Kwa sababu ni ushuhuda. Ni ushuhuda. Ushuhuda kumtukuza Mungu, ni ushuhuda wa kumtukuza Mungu. Kila unavyomshukuru Mungu unashuhudia ya kwamba unamtukuza Mungu, na hivyo ufunguo wa majibu ya maombi ya mahitaji yako. Ni ushuhuda wa kumtukuza Mungu, na hivyo ufunguo wa majibu ya maombi ya mahitaji yako. Shukrani ni ushuhuda ya kwamba unamtukuza Mungu, na huo unakuwa ni ufunguo. Hivyo ni ufunguo wa majibu ya maombi ya mahitaji yako. Zaburi ile ya 50 mstari wa 23 nimekusomea dakika chache zilizopita, anasema anayenishukuru, atakayenishukuru ndiye anayenitukuza. Anayenishukuru ndiye anayenitukuza. Kwa hiyo kumbe moja ya njia ya kumtukuza Mungu ni kumshukuru. Kumshukuru. Kumshukuru Mungu ni kumtukuza. Kumtukuza ni kumfanya Mungu afahamike. Kumfanya Mungu afahamike maana yake ni kumshuhudia, ni kumsema kwa watu wamjue. Kwa hiyo kila unapotoa shukrani unashuhudia, na kila unavyoshuhudia unamtukuza Mungu. Ndio maana unaona hata kwenye ibada zetu mtu akija kushukuru anamwambia sema, sema kwa nini unakuja kushukuru? Kwa sababu kule kusema ni kushuhudia nini Mungu amefanya. Na kama unamshuhudia nini Mungu amefanya, Biblia inasema umemfanya afahamike. Unafanya kwanza kuanzia kwenye nafsi yako ijue ya kwamba umefanikiwa kwa sababu ya Mungu, na wengine wajue ya kwamba kama si Mungu usingefanikiwa. Sasa Ukifanikiwa kuwa na maisha ya namna hiyo, hapa hii sentensi inaendelea, nasema huo ni ufunguo wa kupata majibu ya maombi yako, mahitaji ambayo unaomba. Kwa nini? Kwa sababu ya msingi ambao nimekufundisha kwenye sala ya Bwana, ya kwamba kila sala ya Bwana inapotajwa, ombi la pili la sala ya Bwana linategemea utimilifu wa ombi la kwanza. Na unajua sala ya Bwana inaanza na ombi Baba yetu uliye mbinguni. Jana tulisema ili ushinde, jitambue wewe ni nani katika Kristo, mwana wa Mungu. Mungu ni baba yako. Ukishajitambua ni mwana wa Mungu, hatua ya pili, jina lako litukuzwe. Kwa hiyo unaona, baada ya kuwa mtoto wa Mungu, Mungu anategemea umtukuze, na sio jambo jepesi. Ndio maana Zaburi anasema atakaye nishukuru ndiye anayenitukuza. Kwa hiyo sio jambo jepesi. Unapomtukuza Mungu, maana yake umetimiza ombi la pili la sala ya Bwana, ya kwamba jina lako litukuzwe. Unalitukuzaje? Kwa kumshukuru, kwa kumshukuru na kumsifu. Kwa hiyo unapomshukuru na kumsifu unamtukuza, huo ni ufunguo wa kusababisha ombi la tatu lifunguke. Jina lako litukuzwe, sasa ufalme wake unaweza ukaja. Sasa mapenzi yake yanaweza, vile vyote vya chini havitokei kama hiki cha pili cha kumtukuza hakijatokea. Haiwezekani. Ufalme hauwezi ukaja eneo Mungu hajatukuzwa, mapenzi yake hayawezi kufanyika eneo Mungu hajatukuzwa, haiwezekani. Kwa hiyo una uhakika wa kujibiwa maombi yako, ikiwepo mstari ule wa 13 sijui 11, utupe leo riziki yetu ya kila siku, unapatikana baada ya kuwa umemtukuza Mungu. Unapata mahitaji yako kwa kumtukuza Mungu. Kwa hiyo ni ushuhuda wa kumtukuza Mungu, na hivyo ufunguo wa majibu wa maombi yako yote ambayo unayahitaji, ikiwemo yale ya kwenye sala ya Bwana. Hiyo ni sita. Saba, unahitaji kumshukuru Mungu kwa sababu unaona moja ya sababu ya Mungu kukuokoa ni ili umshukuru. Ni kusudi la Mungu kukuokoa. Shukrani unahitaji kuifanya kwa sababu ilikuwa kwenye moyo wa Mungu kukuokoa ili umshukuru. Moja ya kitu ambacho kilimfanya Ibilisi atupwe chini ni kiburi cha uzima. Tumeona kujikuza, kumnyima Mungu sifa na shukrani, kujiona yeye ni sawa na Mungu, na hiyo inaondoa moyo wa ibada kwako. Kwa hiyo ili moyo wa ibada ubaki, nafasi ya Mungu ibaki, Mungu anataka kutukuzwa. Mungu ametuumba ili tumtukuze. Anaishi katika sifa muda wote, anahitaji sifa, ndio nyumba yake, anahitaji kukaa. Kwa hiyo kila unavyomsifu Mungu na kumshukuru, unatimiza kusudi la Mungu kukuokoa. Wewe umekombolewa ili umtukuze Bwana. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 35. Sisi tumeumbwa ili kumtukuza Bwana muda wote. Hilo ni moja ya kusudi. Mshukuru Mungu katika kila jambo, ndio maana Biblia inasema 35:16 Mambo ya Nyakati anasema, nanyi mkaseme, E Mungu wa wokovu wetu utuokoe. Angalia maombi haya kwamba nanyi mkaseme, E Mungu wa wokovu wetu utuokoe. Maana yake Mungu awaokoe. Alafu angalia, utukusanye kwa kututoa katika mataifa. Kwa hiyo ni maombi unaomba Mungu akuokoe, akutoe kwa mataifa, watu ambao ni waharibifu. Kama vile wewe ambavyo unaomba Mungu akuponye, ni kukuokoa. Mungu akupe mahitaji yako ya kila siku, Mungu akuokoe, Mungu ajibu maombi yetu. Ndivyo tunavyoomba. Hawa pia ndio walivyoomba. Lakini angalia, wanasema pia utuokoe na mataifa. Mataifa, tafsiri nyingine za Biblia zimeongelea habari ya adui. Utuokoe na adui, utuokoe na mharibu ambaye yuko tayari kutuharibu, maana yake Ibilisi. Anasema tulishukuru, kusudi la kuomba hivyo, tulishukuru jina lako takatifu, tuzifanyie shangwe sifa zako. Maana yake kama hakuna uokovu ni ngumu kumtukuza Bwana. Kama hakuna uokovu ni ngumu kumshukuru Bwana. Mungu anahakikisha una maisha ya ushindi kila siku ili akupe nafasi ya kumtukuza. Utakumbuka tulisoma juzi Malaki, Mungu anasema anakutakasa ili utoe dhabihu katika haki. Malaki sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 5 tulisoma siku moja wapo hapo tulipokuwa tunaongea habari ya mahakama ya mbinguni. Anajitakasia, anajisafishia watu watakatifu ili watoe dhabihu katika haki. Mungu anakutunza, anakulinda, anakupa kuwa mtu ambaye una uhuru, anakuokoa na majanga mbalimbali. Moja ya kitu anachokitegemea ili umtukuze, kwa sababu anajua usipokuwa kwenye huo uhuru hautamtukuza. Nakumbuka kwenye Zaburi, sikumbuki ya ngapi, lakini unakumbuka mwimba Zaburi jinsi anavyosema.
Anasema walivyotekwa kule Babylon, walitutaka tuimbe wimbo wa sifa, tumwimbie nyimbo za Mungu wa Israeli huko, tuseme zile nyimbo zetu. Wakasemaje? Wakasema tutaimbaje huko tuko kwenye mateka? Tulitundika vinanda vyetu kwenye miti, tuligoma kuimba wimbo wa Bwana. Tunaimbaje wimbo wa Bwana tukiwa kwenye mateka, tukiwa kwenye mateso? Haiwezekani. Sio kwamba waligoma kumwimbia adui, wangeweza kumwimbia adui, lakini pia haupandi, hauji. Kwa hiyo unahitaji ukombozi. Ukombozi ukija, dumu katika kumpa Bwana shukrani. Ni kusudi la Mungu kukupa uhuru ulionao. Zaburi ya 142, Zaburi ya 142 mstari wa 7. Zaburi ya 142 mstari wa 7, naye anatuambia kama kuna kusudi moja Mungu ametuacha hai, ametuokoa, ametufanya tuwe na uhuru wetu, tumshukuru. Kila nafasi ulionayo hakikisha unamshukuru Bwana. Ni kusudi la Mungu kukuokoa. Zaburi ya 142 mstari wa 7, angalia, anasema uitoe nafsi yangu kifungoni. Ni maombi haya, uitoe nafsi yangu kifungoni, nipate kulishukuru jina lako. Kwa hiyo maombi ya Daudi hapa ni kwamba Mungu, nikiwa kifungoni siwezi kulishukuru jina lako. Ni ngumu kulishukuru, japo umesema nishukuruni katika kila jambo, lakini niko kifungoni. Kwa hiyo anasema itoe nafsi yangu kifungoni, nipate kulishukuru jina lako, wenye haki watanizunguka, kwa kuwa wewe unanikarimu. Kwa hiyo Mungu yuko tayari kukutoa kwenye kifungo chochote ulicho nacho, kwa sababu anataka shukrani zako, anataka shukrani zako. Hakikisha unapokuwa huru uone ni fursa ambayo Mungu amekupa ya kumshukuru Bwana. Ni hivyo ndivyo Mungu anavyotaka. Ndivyo Mungu anavyotaka. Na nataka uone jinsi ambavyo Mungu anapenda shukrani na anapenda sifa. Mwisho, nane na mwisho, kwa nini unahitaji kumshukuru Mungu? Kwa sababu shukrani ni nguvu za Mungu. Shukrani ni nguvu za Mungu, ni nguvu za Mungu. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari wa 13 hadi wa 14. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari wa 13 hadi wa 14. Unaweza ukasoma kwa muda wako. Shukrani ni nguvu za Mungu. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari wa 13 hadi wa 14. Biblia inasema makuhani, wapiga panda na waimbaji walivyokuwa kama sauti moja, kama sauti moja, wakipiga panda zao na kumwimbia Bwana. Biblia inasema utukufu wa Mungu ulishuka kwenye ile nyumba, na utukufu wa Mungu ulivyoshuka kwenye ile nyumba, Biblia inasema hata makuhani hawakuweza kufanya kazi yao. Kwa nini? Kwa sababu wingu limeshuka. Kwa nini wingu lilishuka? Ni kwa sababu walimshukuru Bwana, walimshukuru na kumsifu Bwana. Kwa hiyo shukrani inaachia nguvu za Bwana. Muda wote unapojisikia kuishiwa nguvu, unaposikia kuishiwa nguvu, hakikisha unamshukuru Bwana, hakikisha unamsifu Bwana. Hiyo itaachia nguvu na wingu jipya ndani yako. Na tunavyoendelea na mwaka huu, kuanzia leo ifanye kuwa tamaduni yako kumshukuru Bwana. Hizi sababu 8 zikusukume kumshukuru Bwana. Ile mstari nimesema ni Zaburi ya 137. Zaburi ya 137, ule mstari wa kwanza nilikuwa nausikia ndani nikusomee, ndivyo unavyosema. Zaburi ya 137 mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu na wa nne. Biblia inasema kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi, kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi, tukalia tulipokumbuka Sayuni. Wamekumbuka Sayuni wakalia. Anasema katika miti iliyo katikati yake, yani katikati ya Babeli, tulivitundika vinubi vyetu. Kumbuka ile Mambo ya Nyakati wa kwanza ambayo nimekusomea sura ya 23, nafikiri nimekusomea mwanzoni pale, sura ya 25 mstari wa 3, sura ya 25 inasema walitabiri kwa vinubi na vinanda katika kusifu na kushukuru. Kwa hiyo vinubi, vyombo vinatumika kwenye kumshukuru Bwana. Na hawa wanasema walitundika vinubi vyao, maana huko walituchukua mateka, walitaka tuwaimbie, na waliotuonea walitaka furaha. Tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni, wanaambiwa. Na hawa jamaa wakajibu wakasema, tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Yerusalemu, nikikusahau wewe, mkono wangu huku wa kuume na usahau. Tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Maana yake Unahitaji ukombozi, unahitaji kuwa umekombolewa kuwa uhuru, na uhuru wowote unaopata, ukombozi wowote unaopata usindikize na shukrani. Ufunuo 12:11 anasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na neno lao la ushuhuda. Kwa hiyo kila unapopata hata matokeo madogo, nenda mbele za Bwana kwa shukrani, shuhudia, kwa sababu hiyo inamtukuza Bwana, unafanya kujibiwa maombi yako mengine, ni ibada yako kwa Bwana. Utaona kwenye ile mahakama ya mbinguni tulikuwa tunaongelea baadhi ya mashahidi wameote wanahitimishwa kwenye kushukuru, wako kwenye kushukuru. Sadaka iko kwenye kushukuru Bwana. Angalia wokovu ambao unao uko kwenye kushukuru Bwana. Kumtukuza Bwana ni ushuhuda, ushuhuda. Kwa neno la ushuhuda, unapomtukuza Bwana, unapomshukuru Bwana, unamtukuza, ni ushuhuda. Atoaye dhabihu ya kunishukuru ndiye anayenitukuza. Sadaka iko. Kwa hiyo unaona umetimiza dhabihu ya kujitoa. Biblia inasema, ambayo Biblia inasema kwenye ule Ufunuo, wasiopenda maisha yao watakufa. Kwa hiyo unaona ule mstari wa Ufunuo 12:11, shukurani na ubeba wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kabla hatujatoa sadaka zetu za shukrani, tupate muda mfupi wa kumshukuru Bwana. Nataka usimame umshukuru Bwana kwa kinywa chako, kwa maneno yako, kwa dakika kadhaa hapa. Baada ya hapo tutakuwa na wakati wa kutoa sadaka zetu za shukurani na tutamaliza. Tafadhali tuvumilie tumalize pamoja. Baba atakuwa na neno kule mwishoni la kusema na kutuachia baraka za mwisho. Kwa hiyo hakikisha uondoki, vumilia tumalize. Tutasali, tutamshukuru Mungu kwa robo saa mpaka saa 1:15 tutakuwa tumemaliza. Mtumishi wa Mungu Seba na watumishi wengine wakituongoza. Hakikisha unamshukuru Bwana, tamka kwa maneno yako, muadhimishe Bwana. Leo usiombe, tabiri, jitabirie. Hilo neno kubwa nimekuambia, jitabirie. Yale yote tumekuwa tukiyaomba yahitimishe leo kwa kujitabiria, yahitimishe kwa kujitabiria. Na kabla hatujasema amen, tutayasindikiza na sadaka zetu za shukrani. Tutasindikiza na sadaka zetu za shukrani, alafu tutamaliza. Simama kwa miguu yako. Wanajeshi wa Kijichi, nitegemea muwe mmesimama tayari. Amen. Karibu mtumishi wa Mungu Seba, utuongoze kwenye hilo shukrani.
Basi tutaenda mbele za Mungu kwa ajili ya kumshukuru Mungu kama ambavyo mtumishi ametuelekeza. Jitamkie, tamka, tamka, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Unaenda kwa kutamka, jitabilie mambo mazuri, jitabilie mambo mema. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, uliyeketi mahali pa juu, tunakushukuru Bwana, umetufanyia nafasi siku 21. Leo siku ya 21 Bwana, tuko tena mbele zako Mfalme. Na leo Bwana tumesikia ndani ya mioyo yetu kutusemesha kwa habari ya kushukuru. Kushukuru nasi Mfalme tuna uhakika na umetuelekeza hapa Bwana mambo ambayo yanapatikana katikati ya kushukuru, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana, umetutendea mema sana kwenye hizi siku. Asante Bwana, umetujibu Bwana. Tulikuwa na maswali ambayo tumeuliza kwako Bwana, tulikuwa na haja na wewe utuonekanie kwenye mambo kadha wa kadha. Asante Bwana kwa ajili ya kila jambo ambalo Mungu umetufanyia. Tulikuwa tunauliza kwako kwa habari ya biashara, Mungu umetufanyia nafasi tena mpya. Tulikuwa tunauliza kwako kwa habari ya uzima, ni lini mili yetu itapokea uzima? Bwana, tumeona uzima umetujilia mara. Tulikuwa tunauliza kwa habari ya watoto wetu, kwa nini wamekataa shule, kwa nini wamekataa kusoma? Tumeona Bwana umeturudishia tena nafasi Bwana, watoto wetu wanasoma katika jina la Yesu Kristo. Pokea heshima na sifa Mfalme. Wewe ni mwaminifu sana, wewe ni wa haki, wewe ni mwaminifu sana, wewe ni wa haki, hakuna kama wewe Bwana. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Umetuponya magonjwa Mfalme, umetupa uzima. Nasi Bwana tunashangilia jinsi ambavyo Bwana umetimiza ahadi yako juu yetu uliposema ya kwamba mimi nimepigwa ili ninyi muwe wazima. Ni kweli Bwana, kwa kupigwa kwako tumepokea uzima. Tumeona Bwana umetutoa katika magereza ya magonjwa. Baba, heshima ni za kwako, sifa ni za kwako, nasi tunakurudishia wewe Bwana heshima, tunakurudishia wewe Bwana heshima. Ni wewe Bwana uliyetufanyia Bwana uzima huu tulio nao. Ni wewe Bwana uliyetufanyia Bwana uzima huu tulio nao. Wakati wengine walitutabilia kufa, lakini Bwana ulisema hatutakufa. Ni kweli leo tunathibitisha ya kwamba hatukufa. Wengine walituandikia tarehe Bwana ya kwamba tarehe hii ya leo, mwaka huu wa leo hatutafika. Bwana tumeona tumeingia Bwana tena kwa kishindo, tena si tukuingia tu Mfalme, umetupa na nguvu ya kufunga, umetupa na nguvu ya kuomba, Na umetujibu Bwana, tumeona uzima, tumeona uzima. Tuseme nini Bwana juu ya haya yote Mfalme? Tunakurudishia wewe Bwana heshima, heshima ni za kwako Bwana. Pokea sifa, pokea sifa. Mimi ni mzima, mimi ni mzima, mimi ni mzima. Mifupa ilipokuwa ikisikia maumivu, nyama zangu zilipokuwa zikisikia maumivu, Bwana, ninaona uzima. Mifupa haina ugonjwa tena, nyama zangu hazina ugonjwa tena. Waliposema pressure, sioni tena pressure. Waliposema vidonda vya tumbo, sioni tena vidonda vya tumbo. Waliposema ya kwamba sina uzao, Bwana, ninaona sasa ninapokea uzao wa kwangu katika jina la Yesu Kristo. Nami nakiri nimepokea, nimepokea Bwana, nimepokea Bwana. Mifupa yangu haikupondeka pondeka, mifupa yangu haikujikunja, hakuna utasa kwenye maisha ya kwangu. Bwana, watoto wangu wala jamaa zangu walioambiwa, wametamkiwa maneno ya kwamba wao ni machizi, wametamkiwa ukichaa. Baba, nimetamka kuanzia juzi ya kwamba ukichaa haupo, na leo nathibitisha, nimeshuhudia ya kwamba haupo, ya kwamba haupo. Umeondoka, umeondoka, umeondoka. Kila mapepo ya ukichaa yameachia akili, yameachia akili za watoto wetu, za ndugu zetu, za jamaa zetu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakushukuru Bwana kwa uzima huu ambao umeachilia. Mioyo yetu ambayo imepimwa ikaonekana ni mikubwa, mioyo imeonekana ni mikubwa, tena imezungukwa na mafuta, imezungukwa na maji. Baba, leo tunatamka ya kwamba hayo maji hatuyaoni tena, hatuyaoni tena. Hayo mafuta yameyeyuka na mioyo yetu imebaki salama. Baba, nasi tunatamka ndivyo ilivyokuwa kabla hatujasikia Bwana habari hizi ambazo umetufundisha kwenye hizi siku 21. Kila siku tulikuwa tunasikia kushindwa, kila siku tulikuwa tunasikia kushindwa, na pengine tulijitamkia maneno ambayo Bwana si ya kufunguliwa. Lakini Bwana, baada ya hizi siku Bwana, leo ikiwa ni siku ya 21, tunaona uzima. Tunakushangilia Bwana, tunakushangilia Bwana. Umetujibu Mfalme maombi yetu, umetujibu maombi yetu, umetujibu maombi yetu. Tulipokuwa tumekataliwa kwenye maofisi Bwana, tumepeleka barua zetu, tumepeleka CV zetu, nazo zimekataliwa. Lakini Bwana, tunaona leo kwa mara ya kwanza zimeanza kusomwa, zimeanza kusomwa Bwana, zimeanza kusomwa na simu Bwana, zimeanza kutumiwa ujumbe wa kuhitajika kwenye hizo ofisi. Tulipoona Bwana maeneo ya biashara yamkini Dar es Salaam au nje ya Dar es Salaam yalikuwa yametukataa, kila tulivyohangaika kufanya hizo biashara kwenye hayo maeneo, tulikuwa tunashuhudiwa kabisa ni kwetu hapa tunaweza tukafanya biashara, lakini kila tukitamani kufanya tunaona kushindwa. Leo tunaona Bwana, kama ulivyosema na Israeli ya kwamba enendeni tu, hao watu nimeshakwisha kuwapa, nasi ndivyo ulivyotuambia Bwana. Acha leo tukushukuru, umetuambia nendeni kwenye hayo maeneo, maana tayari nimekwisha kuwapa, nasi tunakiri tumeyapokea, tumeyapokea. Biashara zetu zitafanyika kwenye hayo maeneo, hakutakuwa tena na umaskini juu yetu, kama ulivyotuambia maskini hatatajwa, ndivyo ambavyo na sisi tunakiri kupokea. Hakutakuwa na maskini, hakutakuwa na mtu ambaye hataona ongezeko katikati yetu, kwenye familia zetu, kwenye makanisa yetu, kila mahali Bwana tunaona ongezeko, tunaona ongezeko. Tunakiri kuongezeka mara elfu, tunakiri kuongezeka mara elfu. Bwana, heshima ni za kwako, sifa ni za kwako, azama ni ya kwako. Sisi watoto wako hatugusi sehemu ya utukufu wako kwa mazuri haya mengi ambayo Bwana umeyafanya, hatuwezi kuhesabu. Tumeomba kwa siku 21 Bwana, umetujibu Bwana kwa ongezeko mara 1000. Baba, ni jambo la ajabu sana, ni jambo la ajabu sana. Nasi tunakutukuza jioni ya leo, tunakutukuza Bwana majira haya, tunakutukuza Mfalme jioni ya leo, tunakutukuza Bwana wa mabwana, tunakuinua Mfalme wa wafalme. Kwa namna hii Bwana hatujawahi kuona. Tumetembea kwenye madhabahu kadha wa kadha, lakini kwa namna hii ulivyotufanyia Bwana hatujawahi kuona mambo ambayo wengine walikuwa nayo sirini, tena waliweka kiapo, walishuhudia, wakasema hatuwezi kuyatamka, hatuwezi kuyasema, lakini ghafla Mungu aliye hai umeinua vinywa vyetu, tumeyasema, tumeyasema. Shetani amefedheheka, amefedheheshwa, ameaibika. Shetani amefedheheshwa, ameaibika. Mambo yaliyo sirini yametamkwa, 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 yamekuwa wazi. Yale ambayo pia yamkini yalikuwa hajawahi kujionyesha, lakini ndani ya hizi siku 21 Bwana amejionyesha. Kuna tabia ambazo zilikuwa hatujawahi kuzijua kwenye maisha yetu, siku hizi 21 Bwana zimetupa kujua hizo tabia, zimetupa kujua hizo tabia. Tunakurudishia wewe Bwana sifa, tunakurudishia wewe Bwana Sifa. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana, uliyetuambia mambo yetu kama vile ambavyo ulisema na yule mwanamke Msamaria kwenye kile kisima, ndivyo na sisi kwenye hizi siku 21 umekuja na sisi Bwana kutuambia, umetuambia mambo yetu, umetuambia mambo yetu, umetuambia mambo yetu, umetuambia mambo yetu, na sisi tunakushuhudia e Bwana mbele ya taifa, tunakushuhudia mbele ya kanisa, mbele ya madhabahu, kama yule mwanamke ulivyomwambia mambo yake. Oh, hakuweza kunyamaza, akaenda Samaria yote akawaambia, njoni muone mtu aliyeniambia mambo ya maisha yangu, njoni muone mtu aliyeniambia mambo ya maisha yangu. Na sisi leo Bwana umetuambia, umetuambia hatuwezi kunyamaza, umetuambia hatuwezi kunyamaza. Tunarudisha sifa kwako wewe uliyetuambia mambo ya maisha yetu, uliyetuambia namna ya kumiliki na kutawala, uliyetuambia namna ya kuongezeka, uliyetufundisha kupigana vita, uliyetuambia mambo ambayo yanatusumbua, ambayo namna gani ya kuyashughulikia na kuyashinda, uliyetupa mbinu ya kupigana, uliyetupa mbinu si kupigana tu, kupigana kushinda. Bwana, pokea sifa, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana. Musa Bwana anasema nimeona farasi na mpanda farasi wakiangamia, na sisi Bwana ndivyo ambao na sisi tumeona ndani ya hizi siku 21. Maarifa haya uliotupa ni makubwa sana. Tunaona jeshi la shetani jinsi linavyoangamia, tunaona jinsi shetani anavyoteketea, tunaona jinsi wakuu kwenye miji yetu wanavyotetemeka, wakiona unavyokanyaga kwenye hiyo mitaa, jinsi ambavyo wanatetemeka, wakiona jinsi ambavyo unakanyaga kwenye hayo maeneo yetu, jinsi wanavyotetemeka, wanajua mauti imewafikia, wanajua ni mwaka wa kushindwa kwao, wanajua ni mwaka wa kuondolewa utawala wao, ni mwaka wa kuondolewa utawala wao. Nasi tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana, tunakutukuza Bwana, tunakushukuru Mfalme. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana. Wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Mungu uliye hai. Sifa ni za kwako Bwana, sifa ni za kwako Bwana, sifa ni za kwako Bwana. Unastahili kutukuzwa, unastahili kutukuzwa, unastahili kutukuzwa, unastahili kutukuzwa. Oh, ni ukarimu mwingi Bwana umetufanyia, ni ukarimu mwingi Bwana umetutendea, ni ukarimu mwingi Bwana umetufanyia, ni ukarimu mwingi Bwana umetufanyia. Hukunyamaza juu ya kila mmoja, hukunyamaza juu ya kila mmoja. Umewaambia watu kila mtu yampasayo kufanya, kama vile ulivyosema na Kornelio, na sisi ndivyo ambavyo umetuambia. Yamkini sadaka zetu zilikuwa ni ndogo, lakini Bwana ulimtuma mjumbe, amekuja kutuambia, amekuja kutuambia tushughulike na wakuu wa kwenye mikoa yetu, tushughulike na wakuu na wenye mamlaka kwenye miji yetu. Bwana umetuambia, Bwana umetuambia, si kwa ujanja wetu, si kwa akili zetu, si kwa nguvu zetu, si kwa maarifa yetu. Oh, ni kwa Roho wako, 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 katika damu ya Yesu. Pokea heshima Bwana, pokea heshima Bwana, pokea heshima Bwana, pokea heshima Bwana. Ni wewe Bwana utendaye mambo makubwa, ni wewe Bwana uliyetujibu kwa kishindo, ni wewe Bwana uliyeangusha kila minara iliyokuwa imesimamishwa, uliyeangusha kila ngome ilizokuwa zimesimamishwa. Tulikuwa hatuwezi hata namna ya kujitabiria, lakini Bwana umetupa nguvu ya kujitabiria, umetupa uhalali Bwana, umetupa kujipa tena ujasiri. Tulikuwa hatuna huo ujasiri, tulipotazama makosa yetu, tulipotazama dhambi yetu, tukakosa ujasiri e Bwana, tukakosa ujasiri wa kukusogelea kiti chako cha rehema e Bwana, e Bwana. Lakini hizi siku 21 umetuvika tena vazi la ujasiri, umetuvika tena vazi la wokovu, umetuvika tena vazi la ujasiri. Tunao ujasiri, tunaondoka hapa tukiwa na ujasiri ya kwamba tuna uhakika, tuna uwezo wa kusogea kwenye kiti chako cha rehema, tuna uwezo wa kukaribia kwenye kiti chako cha rehema. Baba, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa. Ile hofu ya shetani ambayo alileta kwetu ya kwamba hatuwezi kusamehewa, Baba, tumeona imeondoka, tumeona imeondoka, tumeona imeondoka, tumeona imetuachia, tumeona imetuachia, tumeona imetuachia. Tunaona ujasiri Bwana ndani yetu, tunaona ujasiri Bwana ndani yetu wa kuingia patakatifu pako. Tunaona ujasiri tena ndani yetu kwa upya, tunaona ujasiri Bwana, tunaona ujasiri Bwana, tunaona ujasiri Bwana wa kuingia patakatifu pako. Hakuna ambaye Bwana mwaka huu kuanzia tarehe ya leo 22 na kuendelea, hakuna hata mmoja e Bwana Ambaye atapata ulegevu, ambaye hatakuwa na nguvu ya kuomba. Tunaona wote umetujilia tena Bwana kwa upya, na nguvu mpya umeiachilia ndani yetu, nguvu ya kuomba, ya kusoma neno, nguvu ya kuomba, ya kusoma neno umeiachilia kwetu, umeiachilia kwetu, umeiachilia kwetu, umeiachilia kwetu. Pokea heshima, pokea heshima, pokea heshima. Mimi niliyekuwa siwezi kuomba, Baba, ninaona unanipa usemi kila ninapolitia jina lako, umenifanya kuwa mtoto wako. Nikilitia jina lako unaniitikia mwanangu, unaniitikia mwanangu, unaniitikia mwanangu. Leo hii napala sauti ya shukrani, napala sauti ya shukrani. Pokea heshima Bwana, sifa na adhamani zako, sifa na adhamani zako tunakurudishia wewe Bwana. Hatugusi sehemu ya utukufu wako Bwana, hatugusi sehemu ya utukufu wako Bwana. Umetutendea makubwa, umetutendea makuu, umetutendea makuu. Pokea heshima, pokea heshima. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Kule mbinguni ambako kuna ibada inafanyika ambayo na sisi tumeungana nao, ibada ya shukrani. Neno lako inasema maserafi na makerubi na wale 24 Bwana wanainama na kuinuka kila wakati na kila saa, muda wote, hawajawahi kuchoka, wanainama na kuinuka, wanasema unastahili. Nasi Bwana tunakushukuru, maana ni wewe unastahili, unastahili Bwana, unastahili Bwana, katika jina la Yesu.
Mungu asante sana. Asante kwa ajili ya siku hizi 21. Umekuwa nasi toka siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, na leo e Bwana ni siku ya 21. Kama si wewe e Bwana, watesi wetu na waseme sasa, sauti zetu hazikukauka, nguvu zetu hazikupungua. Hata pale ambapo tulielekea kudhoofishwa, Mungu ulituhuisha ukatutia nguvu tena. Lihimidiwe jina lako e Bwana, tukuzwe jina lako e Bwana. Wewe ni Alfa tena ni Omega, wewe ndiye mwanzo tena ni mwisho, wewe ndiye mpaji wa kila kitu chetu. Mandarabakuria basaka, tunaushangilia utukufu wako, tunaushangilia ukuu wa uweza wako. Toto wetu tunaona wakiwa washindi, wajukuu wetu wakiwa washindi, ndoa zetu zikibadilika, moyo kwa ibada ukiibuliwa kwa watumishi wako e Bwana na waumini wenzetu, uhuru wa kuabudu ukiachiwa zaidi kwenye makanisa yetu na mitaa yetu, ili tukuabudu kwa uzuri wa utakatifu. Tunakushukuru e Bwana, miili yetu ikipokea afya, magonjwa yametuachia. Tunakushukuru e Bwana, hata wale ambao hawakuweza kusema Mungu asante kwa sababu umefungua, waseme ndoa zao zimepona, ndoa zao zimeponywa, wale wao wamefunguliwa, wenza wao wamefunguliwa. Lihimidiwe jina lako, litukuzwe jina lako. Chungu umeondoka kwetu, tunakushukuru e Bwana. Mizigo tusiyoweza kutua tunaitua, tunakushukuru e Bwana, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Sante Ebeneza, hata sasa umetusaidia wewe unaye mwisho tangu mwanzo. Sante, umeona mwisho wetu na umetuonyesha, umetupa nguvu e Bwana kwa furaha yako iliyo ndani yetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tunakutukuza e Bwana, tunakutukuza e Bwana, tunakutukuza e Bwana. Sante kwa ushindi namna hii, sante kwa nguvu namna hii, kwamba tumefunga toka siku ya kwanza hata siku ya 21 e Bwana. Hii ni neema yako, huu ni mkono wako, hii ni nguvu yako, kwamba kila siku e Bwana, toka siku ya kwanza hata leo siku ya 21 una jambo jipya la kusema na sisi. Hii si akili ya kibinadamu, sio uwezo wa maarifa ya kibinadamu, sio ujuzi wa kuangalia maandiko. Hii ni nguvu yako ya kwamba kila siku ulivuvia neno lako. Tukumidiwe e Bwana, utukuze e Bwana, ya kwamba e Bwana tumepokea tukaelewa neno lako, tukafurahi kuwa nyumbani kwako, hata tukitaka kujenga vibanda tukisema tuendelee na kesho na Jumamosi na Jumapili. Huu ni moyo wa shukrani wetu kwako e Bwana, huu ni moyo wa shukrani. Hakika umefanya jambo ndani ya maisha yetu. Huu huisho ambao umeanzisha kwetu, huu uamsho ulioweka ndani yetu, katika jina la Yesu tunauweka wakfu, tunautabiria ya kwamba utakuwepo, utakuwepo Jumapili, utakuwepo Alhamisi na siku zote za mwaka huu. Wingu hili litatukalia katika jina la Yesu. Pako huu utakuwa pamoja na sisi, hata wale ambao hawako hapa wametuma.
Sadaka zao kwa njia ya simu, wameendelea kukutukuza kule waliko, wanaotusikiliza kwa njia ya mtandao. Mungu utatukalia, huu uwepo utatukalia mwaka mzima, huu uwepo wa utulivu utakuwa na sisi mwaka mzima, huu uwepo wa kuomba utakuwa na sisi mwaka mzima. Malango ya kuzimu yatatushinda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sante kwa ongezeko mara elfu, sante kwa ongezeko mara elfu. Shetani ametusukuma sana, lakini hatukuanguka. Neno lako linasema kila ambacho tumeibiwa na kunyang'anywa na ibilisi tutarudishiwa mara saba. Mwenye haki huanguka mara saba akainuka. Hilo ni fungu letu. Tunakushukuru kwa sababu utatuongeza mara elfu. Mdogo kati yetu atakuwa mara elfu, mdogo kati yetu atakuwa mara elfu. Pokea sifa e Bwana, pokea heshima e Bwana, pokea utukufu e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina.